Hakuna mtu aliyokuwa anategemea kama rais wetu angetutoka.
Wafuatie watoto na wajukuu. Baada ya wajukuu, ndugu wa karibu, baba wadogo na wakubwa na mama wadogo na wakubwa. Asante, inatosha kwa uwakilishi ndugu. Naomba sasa Mhashamu Baba Askofu Renatus Nkwande, Askofu Mkuu Jimbo la Mwanza, akifuatiwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, akiambatana na mwenza wake Mheshimiwa Hafidh Amir. Karibuni.
Mungu.
Naomba Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, akiambatana na Mheshimiwa Mama Mariam Mwinyi.
Baada ya Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi, anayefuatia ni Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Kamati ya Mazishi ya Kitaifa, akiambatana na Mheshimiwa Mama Mary Majaliwa. Anayefuatia ni Mheshimiwa Othman Masoud Othman, makamu wa kwanza wa Rais wa Zanzibar. Anayefuatia ni Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar. Anayefuatia ni Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Zuberi Ali Maulidi, Spika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar. Atakayefuatia ni Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamis Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania, na Mheshimiwa Omar Othman Makungu, Jaji Mkuu wa Zanzibar. Atakayefuatia ni Mama Anna Mkapa, mjane wa hayati Mheshimiwa Benjamin William Mkapa, aliyekuwa rais wa awamu ya tatu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya Mama Anna Mkapa, atakayefuatia ni Mheshimiwa Alhaji Ali Hassan Mwinyi, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiambatana na Mheshimiwa Mama Siti Mwinyi. Anayefuatia ni Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiambatana na Mheshimiwa Salma Kikwete. Wa mwisho ni Mheshimiwa Karim Mohamed Shein, Rais mstaafu wa awamu ya saba wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, Inaombwa sasa kuwakaribisha maafisa wakuu wenye cheo cha Brigedia Jenerali kwa ajili ya kufunika kaburi.